Hebu tuzungumze maelezo ambayo yamenyooka. Hapa unapofika wewe mita 6 hapa bado mimi kwa maono yangu, kwa macho yangu mimi naona bado unakwenda chini.
Mimi pale ndo mwisho, siendi chini.
Na hizo ni mita 6 kutoka juu. Umehesabu ni mita 6?
Sijazipima.
Oho.
Lakini makisio.
sasa
Tunakisia.
Kuwepo kwa hali ya hewa isiyoridhisha ambayo inapelekea kuwepo kwa maradhi ya kikohozi inazidi kuathiri wananchi wa Hanyegwa Mchana. Amesema hayo Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Saada Mkuya Salum, wakati akiwa katika ziara zake na kutembelea mashimo ya fusi na mawe yaliyokuwepo Hanyegwa Mchana, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Hata hivyo, amesema kuwa hali iliyokuwepo hairidhishi kutokana na vumbi la fusi na mawe yanayochimbwa eneo hilo, na kumtaka mwekezaji wa eneo hilo kutafuta mbinu mbadala ya kuondosha kero za wananchi wanaoishi katika maeneo hayo, kwani wamekuwa wakiteseka na vumbi hilo kwa muda mrefu.
Lengo la ziara yetu leo hii ni jinsi ya kuangalia mazingira kwa kiasi gani yameharibika kutokana na uendeleaji wa shughuli ya kiuchumi ya hiyo uchimbaji wa kifusi pamoja na mawe katika eneo hili. Lakini kikubwa, kwa sababu huyu anayechimba kifusi ni mwekezaji, na katika utaratibu wa kawaida uwekezaji wowote lazima kwanza uzingatie mazingira, kwa maana ya mazingira wanayoishi, labda kama kutakuwa kuna miti na wanyama na mambo mengine. Lakini pili, kuna chimbwa, lakini vile vile kuna harakati za maisha yanaendelea. Sasa tutaona kwamba tunachimba, tunataka uchumi, lakini at the same time wananchi ambao wako katika maeneo haya na wenyewe wanaendelea kuathirika. Sasa sisi tumekuja kuangalia jinsi gani mwekezaji huyu wa ndani ambaye shughuli yake inasaidia katika harakati za kujenga uchumi wa nchi hii, lakini at the same time anaangaliaje maslahi ya wananchi ambao haya magari yake ambayo yanakuja yanaochimba hicho kifusi yanachochukua, yanaangaliaje maslahi mazima ya afya pamoja na ustawi wa wananchi ambao wapo katika eneo hili.
Nao wananchi wa eneo hilo wameweza kutoa kero zao kwa kuwepo kwa barabara yenye fusi ambayo inapelekea kukosa amani kutokana na vumbi hilo, kama hapa anavyoelezea.
Serikali tunaiomba itufanyie maarifa ya hili vumbi, tumechoka nalo, kwa sababu nyie hata mkiondoka hapa basi mkifika huko majumbani vifua tayari kutwa tunakoga, ukitutizama ndani ya masikio utazania hilo fusi linamwagwa ndani ya masikio. Saa 24 watoto unawakosha, ukiwatizama vumbi, watoto wanakwenda skuli jendele kila siku ufue. Kama sie maskini sabuni tutaipata pia kila siku kufua? Serikali tunaiomba ituone imani, tumechoka bwana, tumechoka na vumbi.
Ama sio tumetengeneza, sio wananchi bana, tukatukana matusi jioni na madereva hao.
Mmeweka wenyewe.
Sio wenyewe tumeamua hapo kuyatuatia.
Kweli eh?
Na wakatutukana madereva hao.
Vuai Amevuai ni mwekezaji wa eneo hilo, amekiri kuwepo kwa kero hiyo na kuahidi kuwa ataitafutia ufumbuzi kero inayowasumbua wananchi wa maeneo hayo.
Ndo haya tuliozungumza kila wakati, tunarejea hayo hayo kwamba sisi uwezo wa kutia lami hatuna. Unaona, hiyo tutakaa na halmashauri na wenzetu tukae pamoja tujadili tutafanyaje, lakini kwa jitihada zangu mimi kama mimi, uwezo wa maji tunao, tutatia maji.
Ni wajibu wa kila mmoja kutunza mazingira kwa lengo la kuwa na afya bora ili kuepukana na maradhi. Abdalla Kopsi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.